Nipo live kabisa katika uwanja wa Young Boys tukiangalia mechi ya HR pamoja na G3, lakini bana hapa na washabiki wa timu ya G3, tutakwenda kuongea nao kidogo ili tuweze kujua nini ambacho wanazungumzia kuhusiana na mechi ya leo. Ase, mambo vipi?
Shwari shwari.
Mambo yanaendaje?
Kama kawa kabisa, baridi laana.
Sogea kidogo, ungesogea kidogo hapo kwa mbali. Yes, mambo yanaendaje?
Shwari kabisa yani.
Uko poa?
Kama kawa, baridi laana.
Eh bani, nataka nijue wewe unachukuliaje mechi ya leo?
Mechi ya leo naichukulia kwanza, nachukulia simple sana kwa maana najua Ashura ni timu ndogo sana. Au sio?
Eh bani, hao ni mashabiki wa timu ya G3, lakini nitaka kujua, unajua bwana, hii ni mechi ngumu sana ambayo ni mechi ya ushindani, na unapoangalia pia timu ya H3 imejipanga vilivyo, na pia wanadai kuwa watakwenda kuchukua ushindi wa siku ya leo. Wewe unasemaje kuhusiana na hili?
Kuhusiana na hilo mimi naweza nikaongea tu, ni maneno tu ya kawaida. Unajua mtu akisha kula sana wala kulewa, waga na kwaga natoa maneno mengi sana. Ila sisi hatuwezi tukaongea sana, tunataka tumioneshe kunini? Kwa vitendo tu.
Pia wewe ni mshabiki wa G3, unaweza ukatuambia hata wachezaji watatu ambao naamini wewe katika timu yako
Hiyo kawaida sana, au sio?
kama nani?
Tukienda na muamini Raki. Piga kwanza kelele kwake. Wa pili na muamini Jones. Piga kelele kwake.
Watatu nani?
Na watatu na muamini Askiu. Piga kelele.
Ebane. Basi poa, mambo vipi sasa?
Mambo fresh tu ndugu yangu.
Inakuwaje?
Inakuwa fresh yani, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Uko poa?
Nipo poa sana.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa soma I say.
Ebane, naona G3.
G3 Sport.
I say.
I say wadunge, tawadunga mawili kwanza mbele ya yote kwanza niongea hayo, tawadunga mawili, sina maneno mengi lakini naomba wadunga mawili.
Sawa, mechi ya leo ni ngumu sana. Alafu ukiangalia pande zote watu wamejiandaa vilivyo. Wewe unaweza ukasemaje kuhusiana na mechi ya leo kwa upande wako wewe?
Kwa upande wangu mimi kama mimi naona mechi sio ngumu kwa sababu naona ushindi ninao mimi kwanza. Kwa watu mashabiki wanavyojaa, hiyo sio suluhisho kusema kwamba hatuwezi tukashinda mechi. I say sisi tutashinda mechi vizuri na naamini hilo tutashinda mechi baba.
Asante sana kwa kushiriki.
Okay, asante.
Asema mambo vipi?
Fresh.
Inakuwaje sasa?
Kawaida kabisa.
Mambo yanaendaje?
Yanaenda.
Unaweza ukatuambiaje kuhusiana na mechi ya leo?
Yaani mechi ya leo naweza nikasema kwamba cha huku akiendi huku.
Au vipi?
Sababu leo ni patashika miguu kuchanika. Wanakwambia kwamba mzungu apiti kwa nyani, maana nyani anamuona kaa ndizi. Ya ndo.
Mambo vipi?
Poa poa. Safi kabisa.
Bwana, wewe unaitwa nani?
Naitwa Darasa hapa.
Darasa, wewe mshabiki wa timu gani?
Club United the Fighters.
Fighters.
Yeah.
Ya, unaweza ukatuambia nini kuhusiana na mechi ya leo?
Mechi ya leo kabisa ushindi ni uhakika.
Sasa una uhakika gani kuhusiana na ushindi wa leo?
Maana mimi mwenyewe najielewa kabisa, tunajijua kazi yetu ilivyo na tuna maneno mengi kazi uwanjani.
Bwana, unapoangalia timu ya G3 pia imejipanga vilivyo sana na wanajiamini sana kuhusiana na mechi ya leo. Wewe unasemaje kuhusiana na hilo?
Kiukweli kwa siku ya leo kabisa walisema mficha maradhi kifo muumbua. Kwa hiyo wenyewe wanaficha maradhi afu sisi kifo tutawaumbua. Kwa hiyo ushindi ni wa kwetu kabisa sisi.
Basi kuna kitu kimoja ambacho labda tunashindwa kuelewa sisi kama mashabiki au watu tunakwenda kuangalia, nyie mashabiki mnasemaje kuhusiana na swala la unapoangalia nyie ni timu jirani na pia kuna tetesi ambayo tulisikia kwamba wa huku walikuwa wapiti kijiji kingine. Wewe unachukuliaje hicho kitu?
Kiukweli kabisa hizo ni mbwembwela tu za wale watani wetu wa jadi ambao ni majirani wetu wale, na wenyewe ndio walichukua hatua kama hiyo na akachukua jukumu kama hilo. Ila sisi kwa upande wetu tulikuwa tutetereki na tulichukulia tu kawaida hilo jambo, maana sisi tunajiamini, tuna uhakika wa kile kitu tunachokifanya sisi.
Lakini pia tulisikia kwamba nyie watu wa H3 mliingia G3 mkawapiga mawe usiku. Ilikuwa ni kweli au sio kweli?
Kiukweli sio kweli, wanatuongopea, maana sina imani kama sisi tunaweza tukafanya hivyo, ila usiku kulikuwa kuna vurugu kubwa sana ya mashabiki wetu na mashabiki wa G3. Ya walitupiana dimawe, lakini hakuna aliyeingia kwenye kijiji cha mwenzake kumshambulia.
Unaweza kutuambia wachezaji hata watano wa timu H3
Wachezaji watano ya wale wakali kabisa.
wakali kabisa unaoamini kwamba leo watafanya vizuri zaidi?
Na pale kuna Ombeni, pale kuna Joseph, naona kuna Joshua, pale kuna Samixi, pale kuna Zashe, kuna Dalton.
Hao ni watu ambao mimi nawakubali sana, ambao wanaweza kaniletea ushindi wa uhakika kabisa bila papara yote ile.
Kupitia Joshua, hao ambao umesema hapo ni wachezaji ambao naamini na unafikiri kwamba katika mechi ya leo watakwenda kuletea ushindi.
Kwa 100%.
Basi labda tuzungumzie kitu kimoja pia, maana mechi haijaanza, ndio bado tunasubiri mechi iweze kuanza, tuangalie nini ambacho watu watakachofanya katika siku ya leo. Na nitaka kujua labda kitu kimoja, wewe kama wewe, endapo mkipigwa katika mechi ya leo utajisikiaje wewe kama wewe?
Mimi kama mimi kwa upande wangu, kwa siku kama ya leo timu ya G3 ikinifunga mimi, kiukweli sitajisikia vizuri, maana aibu yangu ni aibu ya watu wengine ambao wapo nyuma yangu hapo. Kwa hiyo kweli siwezi kujisikia vizuri, ila siwezi kusema eti kwamba itanifunga. Mimi na uhakika nitaifunga.
Kuna uhakika mkubwa wa kushinda mechi ya leo?
Nina uhakika mkubwa kabisa.
Bwana, asante sana kwa kushiriki.
Asante sana.
Poa poa.
Poa.
Bwana mtazamaji wangu, tunamwona kocha wa H ya tatu anapita, lakini pia kuna baadhi ya washabiki pia wanazidi kupita, na kuna mashabiki wa timu ya H ya tatu na pia wanaweza kuongea jambo moja kuhusiana na mechi ya leo. Mambo poa.
Poa.
Aise bwana, wanashangilia ushindi wa leo. Mko sawa?
Tuko sawa.
Unasemaje kuhusiana na mechi ya leo?
Jamani tunapiga. Tunafunga.
Naamini mtashinda mechi ya leo.
Kawaida. Tunashinda. Kama kawaida. Hivyo hivyo.
Jamani, wana uhakika wa kushinda mechi ya leo. Kwa hiyo tutaangalia dakika 90 zitakavyokuwa uwanjani. Chukua huku kote, angalia huku kote huku. Watu wanashangilia sana huku. Mtazamaji wangu, leo nakutanisha na kocha wa H ya tatu. Ngoja tuongee naye kidogo kuhusiana na mechi ya leo. Asema mambo vipi?
Hapo inakuwaje?
Fresh, mambo yanaendaje?
Da, safi sana kabisa.
Tukiangalia mechi ya leo ni mechi kali sana, na wewe kama kocha wa H ya tatu unasemaje kuhusiana na mechi ya leo?
Bana, mimi sina wasiwasi kwa sababu na kauli mbiu yangu moja ambayo nakwambia hatuna maneno mengi lakini kazi uwanjani. Sina wasiwasi kabisa.
Kwa hiyo naamini sana mechi ya leo utashinda.
Yaani 100%.
Bwana, tutaangalia mechi uwanjani, tutaangalia nini tutakachokifanya. Poa poa. Pia leo kuna mechi kubwa sana ambayo ni ya timu ya H ya tatu pamoja na timu ya G3. Hawa bwana ni watani wa jadi. Tunapowaona hawa ni kama tunaona Simba na Yanga. Bwana, hapa katika timu hii bwana, unavyoangalia wachezaji hapo, tunakwenda kutajia mmoja baada ya mwingine kuhusiana na timu zote mbili, na baadaye tutakwenda kuangalia mchuano utakavyokuwa katika siku ya leo. Bwana, hii ni mechi kali sana, na unapoangalia marefari wanaweka mambo sawa kuhusiana na mechi ya leo, na kila kitu kitakuwa fresh katika uwanja wa Young Boys. Bwana, hebu angalia mechi kabla hatujaongea jambo lolote, na nafikiri kwamba mechi itakuwa ni kali sana, utakwenda kuona nini ambacho kitajiri katika mechi ya leo. Bana, unapoangalia mipira yenyewe iko fresh sana, marefari wako vizuri na watafanya vizuri katika uwanja wa Young Boys. Unapoangalia ni kikosi cha timu ya tatu, na pia mashabiki wanalalamika sana kuhusiana na wachezaji wanavyoingia uwanjani. Watu wanaonyesha wana furaha kubwa sana. Mechi ya leo bwana, kama nilivyokuambia mapema kwamba mechi ya leo ni mechi kali kwa sababu vijiji hivi ni vijiji jirani na kila watu wanakuwa wanahitaji kuchukua ushindi kuhusiana na mechi ya leo. Mechi ya leo ni kali na utakwenda kuangalia nini kitakachojiri katika mechi ya leo. Bwana, hebu angalia mashabiki wapo.